Na nimemwalika mchungaji, anaanza mkutano Jumatano na mimi nitakuwa na wiki ya kupumzika.
I've invited a pastor. I start an open air crusade on Wednesday and I'll also rest.
Na baada ya hapo kazi itaendelea.
And after that, ministry will continue.
Nahitaji maombi yako na Mungu akubariki ukifanya hivyo.
I need your prayers and God will bless you if you do that.
Kwa hiyo unaona ni halali sauti ipate shida.
So it's right for the voice to be disturbed.
Na sehemu nyingine sijapata vyombo vizuri kama vya kwenu pale.
And in other places, I've not had a good PA system like you was there.
Kwa hiyo unahubiri vyombo vikiwa vidogo sauti inapata shida.
You preach with poor PA systems and the voice is challenged.
Lakini iwe jua iwe mvua, Yesu tutamhubiri.
But be rain or come rain or sun, we shall preach the gospel.
Amen.
Amen.
Fungua Biblia yako.
Turn your Bible,
Kitabu cha Kutoka
the book of Exodus,
sura ya 33
chapter 33,
mstari wa 12 mpaka wa 23.
verse 12 to 23.
Kutoka 33
Exodus 33,
mstari wa 12
verse 12
mpaka wa 23.
to 23.
Neno la Mungu linasema,
The word of God says in Swahili, English readers follow silently.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe wawaambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Nataka niongee nawe ujumbe unaosema
I want to speak to you the message which says
umuhimu wa kutembea na uwepo wa Mungu.
the importance of walking with the presence of the Lord.
Umuhimu wa kutembea na uwepo wa Mungu.
The importance of walking with the presence of the Lord.
Katika maandiko tuliyoyasoma
In the scripture that we have just read,
ni maneno ambayo
these are words that
Musa anaongea na Mungu.
Moses was speaking to God.
Mungu anamwambia Musa,
God is telling Moses,
wachukue watu hawa
carry these people,
wapeleke katika nchi ambayo nimewaambia baba zao kwamba nitawapa,
send them to the country that I told their fathers that I'll give them.
kwa sababu nakujua jina lako,
Because I know your name,
nawe umepata kibali machoni pangu.
and you have received grace in my sight.
Lakini Musa anamuuliza Mungu,
But Moses is asking God,
ule mstari wa 12, kwamba wewe Bwana unaniambia.
verse 12,
Musa akamuuliza Bwana, wasema wachukue watu hawa wapeleke katika nchi ambayo nimewapia baba zao,
you are telling me to carry these people to the land that you promised their fathers,
kwa sababu wewe unalijua jina langu na nimepata kibali machoni pako,
because you know my name and I have received grace before thy sight.
lakini mbona hujatujulisha
But you have not informed us
ni nani utakayemtuma aende pamoja nasi.
whom you will send to go with us.
Ila wewe unasema tu na kujua jina lako na umepata kibali machoni pangu.
But you are saying, I know your name and received a favor before my sight.
Kama uso wako usipokwenda pamoja nasi,
If your face will not go with us,
usituchukue kutoka hapa.
do not take us from here.
Kwa maana itajulikanaje
For how shall it be known
kwamba nimepata kibali machoni pako?
that I have received favor in your sight?
Mungu akamwambia Musa,
God told Moses,
nitafanya jambo hilo,
I'll do that.
nitakwenda pamoja nanyi,
I will go with you
nami nitakupa raha.
and I'll give you rest.
Musa akamwambia Bwana, si tu kwamba unaenda pamoja nasi,
Moses told the Lord, not that you are going with us,
si tu kwamba tumepata kibali machoni pako,
not that we have received favor in your sight.
ututenge, ututenge ili watu wako wajulikane ni kina nani
Separate us so that your people may be clearly known who they are
na mataifa ni kina nani.
and the nations who are they.
Mungu akasema, nitalifanya na jambo hilo, nitawatenga.
And God said, I'll also do that thing. I'll separate you.
Musa akasema, tuonyeshe utukufu wako,
And Moses said, show us your glory.
nionyeshe utukufu wako.
Show me your glory.
Mungu akamwambia Musa, hapa karibu na wewe pana mwamba,
God told Moses, near you there is a rock.
wakati nitakapokuwa napita nitakuchukua na kukuweka kwenye ufa wa mwamba,
As I'll be passing by, I'll take you and put you into the cliff of the rock.
na nikishapita nitauondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, hutaniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
And when I pass by, I'll take away my hand. You will see my back. You will not see my face. Because no human being will see my face and live.
Musa aliposikia maneno hayo akaanza safari
When Moses heard those words, he started the journey
ya kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani.
of sending the children of Israel to Canaan.
Wakati nasoma maandiko haya nikajiuliza, kwa nini Musa
As I was reading these scriptures, I asked myself, why did Moses
alitamani Mungu aende pamoja naye?
desire God to go with him?
Kwa nini Musa hakuwachukua Israeli
Why did Moses not carry Israelites
na kuanza safari ya kwenda Kanaani?
and start the journey to Canaan?
Ikiwa Mungu anamwambia na kujua jina lako,
If God told him, I know your name.
ikiwa Mungu anamwambia umepata kibali machoni kwangu,
If God told him, you have received favor before my sight.
ikiwa Mungu anamwambia umepata upendeleo,
If God said, you have received favor,
nitakwenda, ninendeni na watu hawa.
go with these people.
Ukianzia kule juu, Mungu anamwambia Musa, sitakwenda pamoja nanyi kwa sababu nyinyi mna shingo ngumu.
If you start from above, God is telling Moses, I will not go with you because you are stiff-necked.
Nitawatumia malaika aende nanyi, nisije nikawaangamiza.
I will send you an angel to go with you, that I may not perish you.
Lakini hapa Musa anamwambia Bwana,
But here Moses is telling the Lord, you are telling me, take these people, send them to the promised land,
wewe unaniambia wachukue watu hawa wapeleke nchi ya ahadi, nchi ambayo uliwaahidi baba zao, kwa sababu nimepata kibali, kwa sababu unalijua jina langu.
the land that you promised their forefathers, because I have received the favor, because you know my name.
Lakini mbona hujanijulisha nani anaenda, nani atakwenda pamoja nasi?
But why you have not informed me who will go? Who will go with us?
Kama uso wako usipokwenda pamoja nasi,
If your face will not go with us, we are not living here.
hatutoki hapa, hatuondoki.
We are not living here.
Musa anamwambia Mungu, sio ututumie malaika,
Moses is telling God, do not send us an angel,
sio ututumie mjumbe, tunataka wewe mwenyewe, uwepo wako mwenyewe uende na sisi.
not a messenger. We need you personally. Your presence. Go with us.
Kama wewe uendi na sisi, hatutoki hapa, hatuondoki hapa.
If you are not going with us, we are not living here. We are not living here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anasema nitaenda,
God is telling him, I will go.
nitaenda na nyinyi, na mimi nitakupa raha.
I'll go with you. And I'll give you rest.
Kutembea na Mungu kuna raha.
Walking with God has rest.
Kutembea na uwepo wa Mungu kuna raha.
Walking with the presence of God has a preaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini Musa anadai uwepo wa Mungu?
Why is Moses claiming the presence of God?
Kwa nini Musa anasema Mungu aende pamoja nao?
Why is Moses saying, let God go with us?
Mambo matatu.
Three things.
Jambo la kwanza,
Number one,
njoo mbele yangu. Tukikaa hapa ndio nitasikia la. Pigia makofi mtu wa Mungu.
clap for the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sababu ya kwanza, kwa nini Musa anadai uwepo wa Mungu uende pamoja nao?
Number one, why is Moses desiring the presence of God to go with them?
Na kwa nini sisi ni lazima tutembee na Mungu?
And why is it important that we walk with God?
Sababu ya kwanza, ugumu wa kuielewa njia ya kwenda Kanaani.
Reason number one, difficulties of knowing the way to Canaan.
Kwa sababu ya ugumu wa kuielewa njia ya kwenda Kanaani,
Because of the difficulties of knowing the way to Canaan,
njia ya kwenda Kanaani haikuwa katika uwezo wa Musa.
the way to Canaan, it was not in the ability of Moses.
Njia ya kwenda Kanaani haikuwa katika uwezo wa wana wa Israeli.
The way to Canaan, it was not in the ability of the children of Israel.
Njia ya kwenda Kanaani ilikuwa kwa Mungu mwenyewe.
The way to Canaan, it was in God's hand alone.
Mungu ndo alijua watapita wapi, watatumia muda gani, watakutana na mambo gani.
God is the one who knew the way, where they'll pass, how long will they take, what are the things that they're going to face on the way.
Lakini Musa hakujua, wala wana wa Israeli hawakujua.
But Moses did not know. Neither did the children of Israel know.
Na ndio maana Musa anamwambia twende pamoja nasi, maana njia unaijua wewe.
That's why Moses is telling him, let us go together. Because you know the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatheolojia wanasema
Theologians say
palikuwa na njia ya shortcut.
there was a shortcut from Egypt through Goshen, and you go to Canaan.
Unatoka Misri, unapita Gosheni, unaenda Kanaani. Na kama wangetumia njia hiyo, ingewagharimu siku 40.
If they had used that way, it would take them 40 days.
Ingewachukua siku 40 wafike Kanaani.
It would take them 40 days to enter Canaan.
Lakini Mungu hakuwapitisha shortcut.
But God did not make them pass through the shortcut.
Mungu akawapitisha jangwani, ikawagharimu miaka 40.
They went through the wilderness. It took them 40 years.
Miaka 40.
40 years.
Naomba nikuulize swali.
I'm asking you a question.
Kama ingekuwa ni wewe unasafiri na mahali unapokwenda, njia ya kwanza kama ukiitumia unatumia siku 40 ili ufike huko, na njia ya pili ukiichagua unatumia miaka 40 ili ufike huko.
If it were you, you're traveling, and where you're going, the first way, if you follow it, you just use 40 days to arrive there. And the second one, if you choose that one, you take 40 years to arrive there.
Wewe ungechukua njia gani?
Which way would you choose?
Siku 40.
40 days.
Lakini Mungu akawapitisha jangwani miaka 40.
But God caused them to cross through the wilderness 40 years.
Na ni jangwani.
Wilderness.
Ndio maana kitabu cha Zaburi kinasema
That's why the book of Psalms says,
103 mstari wa 7,
103 verse 7,
Mungu akamfundisha Musa njia zake
God taught Moses his ways,
na wana wa Israeli matendo yake.
and the children of Israel his actions.
Musa alizijua njia za Mungu,
God knew the ways of God.
wana wa Israeli waliyajua matendo ya Mungu.
The children of Israel, the deeds of God.
Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake.
He showed Moses his ways, and the children of Israel his actions.
Kuna tofauti ya kuzijua njia za Mungu na kuyajua matendo ya Mungu.
There is a difference of knowing the ways of God and knowing the deeds of God.
Majority ndani ya kanisa watu wanatafuta matendo ya Mungu,
And in the church, people are looking for the actions of God,
lakini hawazijui njia za Mungu.
but they don't know the ways of God.
Niko hapa na kutaka nikwambie, tamani kuzijua njia za Bwana.
I'm here to tell you, desire to know the ways of God.
Tamani kuzijua njia za Bwana.
Desire to know the ways of God.
Ukiishi kwa matendo,
If you do not live by action,
unaishi kwa hisia, unaishi kwa kuona.
you are just living by feeling. You are living by sight.
Matendo yasipoonekana, ni rahisi kumwacha Bwana, ni rahisi kukata tamaa.
If actions are not seen, it's easier to forsake the Lord. It's easier to be discouraged.
Lakini maandiko yanasema hatuenendi kwa kuona, hatuenendi kwa kuona, tunaenda kwa imani, tunaishi kwa imani.
But the scripture says, we are not living by faith. We are not walking by sight. We go by faith. We live by faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ndio maana ukisoma historia ya Israeli,
That's why if you read the history of Israelites,
kuna wakati walirudi nyuma
there are times they backslided.
walipoacha kuona miujiza,
When they stopped seeing miracles, when they stopped seeing signs, they turned.
walipoacha kuona ishara, waligeuka wakataka kurudi Misri, kwa sababu wanaishi kwa matendo, wanataka wayaone matendo.
They wanted to go back to Egypt because they were living by actions. They wanted to see deeds of God.
Lakini Musa alisimama imara kwa sababu anazijua njia za Mungu, anazijua njia za Mungu.
But Moses was established because he knew the ways of God. He knew the ways of God.
Wapendwa, njia za Mungu sio njia zetu.
I'm telling you, the ways of God are not our ways.
Njia za Mungu sio njia zetu.
The ways of God are not our ways.
Mawazo ya Mungu sio ya kwetu.
Thoughts of God are not ours.
Isaya anasema njia zenu sio njia zangu, mawazo yenu sio mawazo yangu.
Isaiah says, your ways are not my ways. Your thoughts are not my thoughts.
Kama zilivyo juu sana mbingu, ndivyo na njia zangu zilivyo juu sana ya njia zenu.
Just as heaven is up there, this is how my ways are. They are up compared to your ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Na sisi sasa tunamhitaji Mungu kwa sababu ya ugumu wa kuielewa njia
And we need God because of the difficulties of knowing the way of going to heaven.
ya kwenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni.
The way to heaven.
Pamoja na magari tunayoyataka,
Though we desire cars,
pamoja na majumba tunayoyataka, pamoja na kila kitu tunachokitaka,
though we desire buildings, houses, together with everything that we need, our main purpose, our main goal is going to heaven.
lengo letu kubwa, lengo letu kubwa ni kwenda mbinguni. Nasema ni kwenda mbinguni.
Is going to heaven.
Kama utakuja hapa na una mpango wa kwenda mbinguni,
If you come here and you have no plan to go to heaven, you have a loss.
umepata hasara. Biblia inasema itamsaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima pamoja na anasa zake, lakini akaiangamiza nafsi yake,
The Bible says, what will it profit a person if he gets the whole world together with all the pleasures, but and make his soul perish, but also perish his soul?
akaiangamiza nafsi yake, itamsaidia nini?
How will it profit him?
Hatujaokoka tuwe na magari, hatujaokoka tuwe na majumba, hatujaokoka twende Ulaya.
We are not saved to have cars. We are not saved to have houses. We are not saved to go to Europe.
Tumeokoka twende mbinguni.
We are saved to go to heaven.
Tumeokoka twende mbinguni.
We are saved to go to heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa njia ya kwenda mbinguni haipatikani kwenye dhehebu.
The way to heaven, you cannot get it from a denomination.
Njia ya kwenda mbinguni haipatikani kwenye dini.
The way to heaven, you cannot get it from religion.
Mimi ni MTAG, nimezaokokea TAG, lakini niko hapa kukwambia siendi mbinguni kwa sababu ni MTAG.
I am a TAG. I was born again in TAG. But I'm here to tell you, I'm not going to heaven because I'm a TAG member.
Siendi mbinguni kwa sababu ni Pentekoste.
I'm not going to heaven because I am a Pentecostal.
TAG haikupeleki mbinguni.
TAG will not send you to heaven.
EAGT haikupeleki mbinguni.
EAGT will not send you to heaven.
FPCT haikupeleki mbinguni.
MPCT will not send you to heaven.
Roma haikupeleki mbinguni.
Roman will not send you to heaven.
Tunaenda mbinguni kwa kumwamini Yesu.
We go to heaven by believing Jesus.
Tunaenda mbinguni kwa kuokoka.
We go to heaven by being saved.
Tunaenda mbinguni kwa kuacha dhambi.
We go to heaven by stopping sinning.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama utakaa TAG
If you stay under TAG,
lakini hujamwamini Yesu,
but you have not believed Jesus, I'm telling you the truth, you will not go to heaven.
nakwambia ukweli, huingii mbinguni.
Safe place.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa njia ya kwenda mbinguni haipatikani
But the way to heaven cannot be obtained
kwa mitume,
from apostles, from prophets, cannot be obtained from any institution or religion institution.
kwa manabii, haipatikani kwenye taasisi ya dini. Njia ya kwenda mbinguni ni moja: Yesu.
The way to heaven is only one. Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Mtu yeyote hawezi kuja kwa Baba ila kupita kwa mimi.
Nobody comes to the Father except through me.
Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima.
Jesus is the way. Jesus is the truth. Jesus is the life.
Hauwezi kwenda mbinguni bila kupita kwa Yesu.
You cannot go to heaven without going through Jesus.
Narudia tena, Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima.
I'm repeating, Jesus is the way, the truth, and the life.
Nasema Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima.
I'm saying Jesus is the way, the truth, and the life.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kwenda mbinguni bila kupita kwa Yesu.
You cannot go to heaven without going through Jesus.
Hakuna njia nyingine.
There is no any other way.
Njia ni moja tu.
The way is only one.
Njia ni moja tu.
Only one way.
Kama unataka kwenda mbinguni, njia ni moja.
If you want to go to heaven, one way.
Na ili umpate Yesu, uwe na haki ya kwenda mbinguni, lazima uokoke.
For you to get Jesus and have the right to go to heaven, you have to be saved. You must be saved.
Unamkumbuka Nikodemo?
You remember Nicodemus?
Yohana sura ya 3.
John chapter 3.
Anamfuata Yesu.
He's following Jesus.
Anamwambia, mwalimu, tunajua umetoka kwa Mungu na mambo unayofundisha ni mambo ya mtu wa Mungu, na hakuna anayeweza kufanya haya kama Mungu hayuko pamoja naye.
He's telling me, teacher, I know you are from God. And the things that you teach are from God. And nobody can do those things that you are doing if God is not with him.
Unakumbuka jibu la Yesu?
Remember the answer of Jesus, the response of Jesus?
Nikodemo, amini amini,
Nicodemus. Surely, surely,
mtu hawezi kuingia mbinguni bila
a person cannot go to heaven without being born again, without being born again.
kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anaeleza kingine,
Nicodemus is asking another question.
Yesu anamjibu kingine.
Jesus is responding in a different way.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini
Jesus answered and said, truly I tell you, I'm telling you,
nakwambia, mtu hawezi
a person cannot, if he's not born again, he
asipozaliwa mara ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu.
cannot see the kingdom of God.
Nikodemo akasema, linawezekanaje jambo hili?
Nicodemus said, how possible is it?
Mtu anawezaje kuingia tumboni mwa mama yake
How can a person go back to the mother's womb and be born again?
akazaliwa mara ya pili? Yesu anamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Jesus told him, what is born of flesh is flesh. What is born of the spirit is spirit.
Huna
You should
budi kuzaliwa mara ya pili.
be born again.
Afu Yesu anashangaa,
And Jesus wondered,
hii ni ajabu.
this is wonderful.
Wewe ni mwalimu wa sheria,
You are a teacher of the law.
wewe ni kiongozi wa dini, huyaelewi mambo haya?
You are a leader of the religion. And you don't know these things. You don't understand these things.
Nisikilize, kuyajua mambo ya Mungu,
Listen. Knowing ways of God,
kujua habari za Mungu
to know about God
hakutoshi.
is not sufficient.
Unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
You need to be born again.
Unahitaji kumjua Mungu.
You need to know God.
Kuna watu wanajua habari za Mungu,
There are people who are informed about God.
wanajua taarifa za Mungu,
They have information about God,
lakini hawajamjua Mungu.
but they have not known God.
Nikodemo anajua Yesu katoka mbinguni, anafundisha mambo ya Mungu na vitu anavyovifanya hakuna anayeweza kufanya kama Mungu hayuko pamoja naye.
Nicodemus knew Jesus came from heaven. He's teaching things of God. And the things that he's doing, no human being can do except God is with him.
Yesu akumwambia, hongera, unajua utaenda mbinguni.
Jesus did not tell him, congratulations, you know, you'll go to heaven.
Yesu anamwambia,
Never. He told him, if you're not born, if you're not born the second time, you will not enter the kingdom of heaven.
usipozaliwa mara ya pili huingii ufalme wa mbinguni. Kujua peke yake hakutoshi, unahitaji kuokoka, kuokoka.
Knowing alone is not sufficient. You need to be saved. To be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Na swala la kuokoka sio hiari,
And the issue of salvation is not something willingly.
sio hiari, ni lazima.
No. It's a mandate. You must.
Kama unataka kwenda mbinguni, kuokoka ni lazima.
If you want to go to heaven, salvation is a must.
Ndio maana Yesu anasema huna budi, huna budi, huna uchaguzi, huna uhiari.
That's why Jesus said, you should. You should. You have no choice. No choice.
Unataka kwenda mbinguni, huna budi, lazima uzaliwe
You want to go to heaven? You should. You must be born the second time.
mara ya pili. Kwa nini tunamhitaji Yesu?
Why do we need Jesus?
Njia,
The way,
kweli na uzima.
truth, and life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sababu ya pili,
Reason number 2.
kwa nini
Why Moses
Musa anadai uwepo wa Mungu?
is desiring or claiming the presence of God.
Sauti yangu naisikia vizuri?
Do you hear my voice?
Kule nyuma sauti yangu mnaisikia?
At the back, do you hear me?
Nitieni moyo kama mnasikia.
Encourage me if you are hearing.
Nisikie amina.
I may hear amen.
Shetani
Satan
anataka hataki,
Desires, whether he likes or not,
nitamhubiri Yesu.
I'll preach Jesus.
Siku moja nilikuwa Dodoma
One day I was in Dodoma, there at the TBAs,
pale wajenzi kwa kanisa la URCC Dodoma.
the church of URCC Dodoma.
Nilikuwa nahubiri Injili.
I was preaching the gospel.
Nikirudi hotelini
When I went back to the hotel,
nikikohoa
as I was coughing,
damu inatoka.
blood was flowing.
Na kesho na mkutano.
And tomorrow I have an open air meeting to preach.
Na nikamwambia shetani, hata koo ling'oke,
And I told Satan, even if the throat would be out, I'll preach Jesus.
nitamhubiri Yesu. Na nilihubiri siku zote 5
And I preached the whole 5 days.
na sikunywa dawa.
And I did not have any medication.
Hata leo nitahubiri, na baadaye nitahubiri,
Even today, I'll preach. And I will preach again.
na jioni nitahubiri.
And in the evening, I'll preach.
Hata nikiongea kwa mishale mishale,
Even if there are arrows,
hata nikiongea kwa ishara, nitahubiri, nitahubiri.
even if I speak by signs, I'll preach. I'll preach.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Paulo anasema sionei haya Injili, sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote.
Paul is saying, I'm not ashamed of the gospel. I'm not ashamed of the gospel. Because it is the power of God unto salvation. All people.
Haleluya.
Hallelujah.
Sababu ya pili,
Reason number 2.
kwa sababu ya ugumu wa kujipatia mahitaji.
Because of the difficulties of obtaining needs.
Ugumu wa kujipatia mahitaji.
Difficulties of getting our needs.
Israel wanatoka Misri kwenda Kanaani.
Israelites, they were from Egypt to Canaan.
Unajua walikuwa watu wangapi?
You know how many were they?
Biblia inasema hesabu ya wanaume,
The Bible says the number of men
hesabu ya wanaume
alone, they were 600,000.
walikuwa 600,600,000.
600,000.
Hao ni wanaume wenye uwezo wa kwenda vitani.
These are men alone who had the ability to go to battle, to fight battles.
Wanawake hawajahesabiwa,
Women were not counted, and children were not counted.
watoto hawajahesabiwa. Sasa popote pale
In any congregation, in any gathering, women are more than men.
kwenye mkusanyiko, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanasema ilikuwa takribani watu milioni 2.
They say it was about 2 million people.
Milioni 2.
2 million people.
Na wana wanyama
And they had cattle, flocks, and they were going to Canaan.
wanaelekea Kanaani. Walihitaji kula, walihitaji kunywa, walihitaji kuvaa.
They needed to eat. They needed to drink. They needed clothes.
Kumbuka miaka 40 wanasafiri jangwani.
Remember, 40 years, they were traveling in the wilderness.
Jangwani hakuna maparachichi.
In the wilderness. In the desert, there are no avocados.
Jangwani hakuna ndizi.
There are no bananas.
Jangwani hakuna mpunga.
There are no rice. No rice in the wilderness.
Hakuna chakula.
No food.
Ni jangwa.
It is desert.
Sasa Mungu anamwambia Musa, wachukue watu hawa wapeleke nchi ya ahadi.
And God is telling Moses, take these people, send them to the promised land.
Chakula watatoa wapi?
Where will they get food?
Miaka 40.
40 years.
Hem, nikuulize swali.
I'm asking you a question.
Kama wangebeba
If they would have carried stoves, food reserves,
akiba ya chakula, walihitaji magunia mangapi ya mchele?
how many sacks of rice or pad would they need?
Walihitaji magunia mangapi ya unga?
How many sacks of maize meal would they need?
Watu milioni 2 kwa miaka 40 watatumia mchele gunia ngapi?
2 million people for 40 years. How many sacks of pad would they use?
Ulishawahi kuwaza ni mapipa mangapi ya mafuta?
Have you ever thought? How many tins of cooking oil?
Ulishawahi kuwaza kuni za kupikia
Have you ever thought? How many, the amount of firewood?
zingekuwa semitrela ngapi?
How many trucks would they cost?
Okay, sufuria la kusongea ugali wa watu milioni 2
Pots of preparing food for 2 million people.
linafananaje?
How will it look like?
Huo mwiko ukoje?
And the thing to use it.
Lakini walihitaji kula, walihitaji kuvaa.
But they needed to eat. They needed clothes.
Jangwani hakuna mitumba
In the desert, there are no second-hand clothes.
kwamba watanunua Nguo,
If they would buy clothes, that they would buy shoes.
kwamba watanunua viatu. Ulishawahi kuwaza Musa alipoona tukitaka chakula tutatoa wapi?
Have you ever thought when Moses considered that if we need food, where shall we get it?
Tukitaka mavazi tutatoa wapi?
If we need clothes, where shall we get them?
Akamwambia Mungu, nenda pamoja nasi, safiri pamoja nasi, maana ikifika wakati tunahitaji chochote, wewe utatupa.
And he told God, go with us, travel with us. Because when time comes, we need anything. You are there, you give us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mfano mdogo, wanatoka Misri, wanafika njiani, Israeli wanataka chakula, wanamwambia Musa, tunataka chakula, hatuna chakula.
A small example. They are coming from Egypt. They went on the way. Israelites, they wanted food. They are telling Moses, we need food. We don't have food.
Musa anatoa wapi?
Where will Moses get food?
Anatoa wapi chakula?
Where would Moses get food?
Anamwambia Bwana.
He's telling the Lord.
Ukisoma kitabu cha Hesabu, anaenda kwa Bwana.
If you read the book of Numbers, he's going to the Lord.
Bwana, watu wako sio watu wangu, watu wako wanataka chakula.
Lord, your people, not my people, your people, they need food.
Bwana anamwambia Musa, waambie Israeli watakula chakula ambacho baba zao hawajawahi kula, hawajawahi kula.
The Lord is telling Moses, tell the Israelites, they will eat the food that their forefathers have never eaten that. Have never eaten that.
Wanaamka asubuhi, wanaokota mana, wanakuta mana imeanguka chini, wanaokota mana, wanakula mana.
They woke up in the morning. They were taking manna. They found manna had fallen down. And they were picking manna. They eat manna.
Safari inaendelea.
The journey was going on.
Unaokota kulingana na kiwango cha tumbo lako.
You pick according to your ability to eat.
Ukizidisha kinaoza.
If you increase, it will decay.
Lakini siku ya Sabato unaokota mara mbili, na ukiokota mara mbili hakiozi.
But on the Sabbath day, you pick two portions. If you take two portions, will not decay.
Wanakula mana.
They were eating manna.
Wewe uelewi, mana imepikwa mbinguni.
You don't understand. The manna, it was prepared in heaven.
Wapishi ni malaika.
Cookers are angels.
Malaika hajawahi kuunguza vitunguu.
Angels have never caused to work.
Malaika hajawahi kuzidisha chumvi.
They have never increased salt.
Wao wanaokota wanakula, safari inaendelea.
They were picking and eating, and the journey was going on.
Wanaokota wanakula, safari inaendelea,
They were picking and eating. The journey was going on.
safari inaendelea.
The journey was going on.
Wakafika mahali wakamwambia Musa, tunataka nyama,
They came to a point. They told Moses, we need meat.
hatuna kitu isipokuwa hii mana dhaifu.
We have nothing except this weak manna.
Eti wanalishwa na Mungu,
And you, men of God, this weak manna,
alafu anasema mana dhaifu. Kuongoza watu sio kazi nyepesi.
leading people is not an easy task.
Kuongoza watu sio kazi ndogo.
Leading people is not an easy task.
Mimi mwanzo nilikuwa nikiona wachungaji
And at the beginning, when I was seeing pastors, I thought it's an honorable cause.
naiona ni kazi ya heshima, hamna kazi ya mateso kama kazi ya uchungaji.
There is no difficult ministry like being a pastor.
Nilisema kwenye mkutano, ukiona mchungaji ana washirika 10,
I said in the meeting, if the pastor has 10 members, he has 10 problems.
ana matatizo 10. Ukiona mchungaji ana washirika 100,
If he has 100 members, he has 100 problems.
ana matatizo 100. Ukiona mchungaji ana washirika 1000, ana matatizo 1000.
He has 1,000 members, he has 1,000 problems.
Matatizo yenu ni matatizo yetu, shida zenu ni shida zetu, na ndio maana tunamhitaji Mungu.
Your problems, they are our problems. Your needs are our needs. That's why we need God.
Sasa wanasema hatuna kitu ila mana dhaifu.
And they were saying, we have nothing. This weak manna.
Musa anamwambia tupe nyama.
And they're telling Moses, give us food, meat.
Musa anatoa wapi nyama?
Where will he get meat?
Jangwani kuna mabucha.
In the wilderness, would they have butchery?
Lakini Musa anajua
But Moses knew
Mungu yuko pamoja nao.
God is with us.
Sikiliza Hesabu 11:6.
Listen. Numbers 11:6.
Lakini sasa roho zetu zimekauka,
But now our spirits are dried up.
hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa imana.
There is nothing here. We have nothing to hope for except this weak meal, manna.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Musa anawaambia anaenda kwa Bwana.
Moses is going to the Lord.
Si anajua Mungu yupo?
He knows God is there.
Ndio maana alimwambia twende.
That's why he told him, let us go together.
Ndio maana alimwambia twende.
That's why he told him, let us go together.
Bwana, watu wako wanataka nyama.
Lord, your people, they need meat.
Mungu anamwambia Musa, waambie Israeli watakula nyama.
God is telling Moses, tell Israel, they will eat meat.
Watakula nyama.
They will eat meat.
Sio siku moja, sio wiki, sio mwezi.
Not one day, not one week, not 1 month.
Watakula nyama mpaka itawakinai, itaingia mdomoni, itatoka puani.
They will eat meat until they'll be satisfied. It will go into their mouth, go through their nostrils.
Musa akasema, yani makundi haya ya ng'ombe na kondoo ndio yatatosha watu wako wale kwa kiwango hicho?
Moses said, these groups of cattle and sheep, will they be sufficient for all these people to eat at that level?
Mungu anamwambia Musa, Musa, tangu lini mkono wangu ulipungua nguvu?
God told Moses, Moses, from when my hand became weak, you will not slaughter even one of the sheep, neither single goat.
Hutachinja hata mmoja wa kondoo, hutachinja hata mmoja wa ng'ombe, na Israeli watakula nyama, na Israeli watakula nyama.
And Israel will eat meat. And Israel will eat meat.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Asubuhi wanaamka, Mungu kaleta upepo wa kisulisuli.
In the morning they wake up. God has brought wind, blowing wind.
Upepo unaleta kwale, kwale wanaanguka chini.
And wind was bringing quail. Wind and it breaks down.
Israeli wanaokota kwale, wanakula nyama, wanakula nyama mpaka inatoka puani.
Israel were picking them. They were eating meat. They were eating meat until it went through their nostrils.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wanafika mahali wananyanyua mawe.
They went to a place. They were taking stones.
Musa, tunataka maji, tupe maji, tunakufa na kiu sisi na watoto wetu na mifugo yetu, tupe maji.
Moses, we need water. Give us water. We are dying because of thirst. We and our children and our flocks. Give us water.
Wanataka kumpiga mawe.
They wanted to stone Moses.
Musa anatoa wapi maji?
Where would Moses get water?
Lakini Musa alijua Bwana yuko katikati yao.
But Moses knew the Lord is in our midst.
Akaenda mbele za Bwana.
He went before the Lord.
Bwana, watu wako wanataka maji.
Lord, your people, they desire water.
Bwana anamwambia Musa, una nini mkononi?
The Lord is telling Moses, what do you have in your hand?
Anasema nina fimbo.
I have a rod.
Anamwambia nyoshea mwamba, nyoshea mwamba, utatoa maji.
Said, stretch to the rock. Stretch it to the rock. The rock will bring water.
Musa anamwambia Israeli, sikilizeni sasa, muone leo kama sitawatolea maji.
Moses is telling Israel, listen now and see today. If I will not bring water, he struck the and the water was brought, and water came in.
Akapiga mwamba, mwamba ukapasuka, maji yakatoka, maji yakatoka, maji yakatoka.
Water came out. Water came out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa nini tunamhitaji Mungu?
Why do we desire God?
Kwa nini tunahitaji kutembea na Mungu?
Why do we desire to walk with God?
Kwa sababu ya ugumu wa kujipatia mahitaji.
Because of difficulties of obtaining our need.
Ni kweli tumeokoka, ni kweli tunaenda mbinguni kabisa, tunaenda mbinguni, lakini tuko duniani.
It is true we are saved. It is true we are going to heaven. Surely we are going to heaven. But we are on earth.
Nasema tuko duniani, tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kunywa.
I'm saying we are on earth. We need to eat. We need to put on clothes. We need to drink.
Biblia inasema Mungu aliongoza Israeli
The Bible says God led Israelites 40 years.
miaka 40, viatu vyao havikuchakaa,
Their shoes did not got well.
nguo zao hazikuaruka, nguo hazikuaruka,
Their clothes they never became small.
miguu haikuvimba.
And their feet did not swell, or did not.
Miaka 40.
40 years.
Wewe kiatu kivaa miezi 6
If you put on your shoes for 6 months, and it will be looking up in heaven.
kinaangalia mbinguni. Mwaka mmoja
1 year, your feet, your clothes, you cannot repeat it.
nguo yako huwezi kuirudia. Wenyewe miaka 40 hawaendi kwa fundi cherehani, wakirefuka na nguo inarefuka, wakinenepa na nguo inanenepa, wakikonda na nguo inakonda.
For them, 40 years, they were not going to tailors. When they grow up, and their clothes were growing up. When they increased their size, the clothes were increasing size. When they became slim, and the clothes the same.
Miaka 40.
40 years.
Na sisi tunamhitaji Mungu kwa ajili ya mahitaji.
And we need God because of our need.
Tunahitaji kuvaa vizuri.
We need to be well dressed.
Nasema tunahitaji kuvaa vizuri, tunahitaji kula vizuri, Tunahitaji kujenga nyumba nzuri.
I say we need to be well dressed. We need to eat Well. We need to have nice houses.
Tunahitaji kuendesha magari mazuri.
We need to drive good cars.
Ni haki yetu.
It is our right that we go to nice schools.
Tusome shule nzuri. Ni haki yetu.
It is our right.
Sasa tunapataje?
How are we getting them?
Lazima tutembee na Bwana.
We should walk with the Lord.
Bwana anasema usijisumbue, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba na kushukuru, na haja
The Lord says, do not be disturbed. Do not be disturbed by anything, but in everything, by prayers and supplication and thanksgiving, let your
zenu zijulikane mbele za Bwana.
need be known before the Lord.
Haja ya Musa alipeleka kwa Bwana, na wewe haja yako ipeleke kwa Bwana, ipeleke kwa Bwana.
The need of Moses, he sent them to God. Your need, send it to the Lord. Send it to the Lord.
Na ndio maana maandiko yanasema omba lolote, omba lolote utakalo utatendewa.
That's what the scripture says. Ask anything. Ask anything. Wherever you will, it will be done to you.
Omba lolote utakalo utatendewa.
Ask anything you will, it will be done to you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu alisema sitakuacha, sitakupungukia, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe siku zote, siku zote, hata ukamilifu, hata ukamilifu wa dahari.
Jesus said, I will not forsake you. I will not forsake you. I am with you. I am with you. Always. Always. Until the end.
Yesu hakuachi, Yesu hakuachi, yuko na wewe, yuko na wewe, yuko na wewe siku zote, siku zote.
Jesus will not forsake you. Jesus will not leave you. He is with you. He is with you. He is with you. Always. Always.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini yuko na wewe?
Why is he with you?
Yuko na wewe kukutimizia, kukupatia kila unachohitaji.
He is with you to fulfill, to give you whatever you need.
Ndio maana anasema
That's why he says,
hamna vitu
you have nothing because you have not prayed.
kwa sababu hamjaomba. Hata sasa hamjaomba.
Even now you have not asked.
Ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtatendewa.
Ask anything in my name and it will be given to you.
Mkristo asiyeomba
A Christian who is not praying is a weak Christian.
ni Mkristo dhaifu, hawezi kufanikiwa katika mambo ya kiroho na mambo ya kimwili.
Cannot prosper in the spiritual issues and the physical.
Ukitaka kuwa mshindi lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa maombi.
If you want to be victorious, you have to pray. You be a man of prayer. Be a woman of prayer.
Kanisa la Kinondoni, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi.
Church of Kinondoni, receive the spirit of prayer. Receive the spirit of prayer. Receive the spirit of prayer.
Omba.
Ask.
Sikiliza nikwambie, siku moja
Listen, I'm telling you. One day,
saa ya kwenu inaenda haraka sana.
your watch is running.
Mmetumia betri gani ile saa?
What kind of batteries have you used?
Siku moja
One day,
naamka asubuhi, mke wangu ananiamsha,
I waked up in the morning. My wife is waking me up.
ananiambia hatuna chakula.
Is telling me, we have no food.
Alafu mimi nikamjibu
And I answered her, I don't know.
sijui. Sasa jiulize,
Ask yourself.
umeolewa
You married,
na mume amekuzalisha watoto wawili,
and the husband has made you deliver two children,
unamwambia huna chakula,
and you are telling him, I have no food. We have no food.
anakuambia sijui.
And he tells you, I don't know.
Hapo una mume una msukule.
Do you have a husband really? Is that a husband?
Nashukuru Mungu, mke wangu hakunisumbua, akaondoka.
I thank God. My wife did not disturb me. She left.
Lakini jambo lile liliniuma.
But that thing pained me.
Nikaamka nikaenda store, mahali ambapo tunaweka ndoo ya mchele, ndoo ya maharage
I waked up. I went to the store where we keep our groceries, where we put our rice, our paddy, beans.
na vitu mbalimbali. Nilipochungulia ndoo
When I looked at this basket, nothing was there.
hamna kitu. Lakini maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa.
But the scripture says, ask and it will be given to you.
Nikapiga magoti,
I knelt down.
nikashika ndoo, na sikuombea ndoo ya unga,
I touched the bucket. I did not pray for the maize meal basket, the one for rice, for pad.
niliombea ndoo ya mchele. Mimi napenda wali,
I like rice.
so sikushika unga,
I did not touch the maize meal.
Because najua Mungu atanipa.
Because I know God would give me.
Asinipe ugali.
He should not give me a stick porridge.
Nikashika ndoo ya mchele.
I touched that with rice.
Baba,
Father,
neno lako linasema
your word says, the lions,
wanasimba watatindikiwa na kuona njaa, lakini wamchao Bwana hawatahitaji chochote kilicho chema.
they will miss and be hungry. But those who fear the Lord, they will not need anything which is good.
Daudi anasema nimekuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiomba chakula akiachwa na watoto wake wakiomba chakula.
David says, I've been a young man, now I am old man. I've never seen the righteous asking for food for a second, and their children asking for food.
Ninaomba nipe chakula, mke wangu na watoto wangu waamini kwamba we ni Mungu.
I ask you, give me food. My wife and my children, they believe that you are God.
Amen.
Amen.
Wakati nafungua macho, shetani akaniambia,
As I was opening my eyes, the devil told me,
haya, angalia ndoo.
look at the baskets.
Nilipoangalia ndoo, hakuna hata punje moja ya mchele.
When I looked at them, no, even a single grain paddy.
Shetani akaniambia, mpuuzi wewe, badala ya kwenda kutafuta chakula eti unaomba chakula, huna akili.
And Satan told me, you're foolish. Instead of going looking for food, then you are praying for food. You stupid.
Nikiwa nataka kunyong'onyea, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akanipa neno.
As I was wanted to be weak, the Holy Ghost, the Holy Spirit, the Holy Spirit, he gave me a word.
Ngoja nikupe siri, huwezi kuomba kama hujui neno la Mungu, na huwezi kulijua neno la Mungu kama sio muombaji.
I'll give you a secret. You cannot pray if you don't know the word of God. You cannot know the word of God if you're not a prayer warrior.
Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, na niombeni lolote.
The Bible says, the word of Christ dwell plenty in you, and ask anything.
Weka neno, weka neno.
Put the word of God. Put the word of God.
Ghafla Roho Mtakatifu akanipa neno.
Instantly, the Holy Ghost gave me a word.
Marko sura ya 11 mstari wa 23 24.
Mark chapter 11, verse 23, 24.
Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, asipoona mashaka moyoni, ila akaamini moyoni mwake kwamba hayo aliyosema yametokea, yatakuwa yake.
Whoever will tell this mountain, be uprooted, if he's not worried in the heart, and believe that whatever you have said have happened, will be his.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini kwamba mmepokea, nayo yatakuwa yenu.
Because of that, I'm telling you, whatever you pray for, when you pray, believe that you have received, and they'll be yours.
Unaamini sasa hivi, umepokea sasa hivi, itakuwa ya kwako.
You believe now. You have received it now. It will be yours in the future tense.
Future tense. Nilipoona hivyo nikasema asante.
When I saw that, I stood up. I said, thank you.
Nikaondoka, nikaoga.
I left.
Narudi saa 7 mchana, namwaga mchungaji,
When I came back at 13 hours, and I'm telling the pastor, Father,
baba, naenda nyumbani kupata lunch.
I'm going for lunch at home.
Lunch ipi hujaacha chakula?
And I did not leave any food there.
Imani pasipo matendo imekufa.
Faith without actions is dead.
Lolote unaloliomba, amini kwamba umepokea, litakuwa la kwako.
Whatever you pray for, believe that you have received. It will be yours.
Nikiwa narudi nyumbani, mke wangu akanihug.
As I was going home, my wife hugged me.
Vipi?
How?
Ananiambia ulipoondoka kuna mama amekuja katokea Muheza, kilomita 35 mpaka Tanga mjini.
When you left, there's a mother who came from Muheza, 35 kilometers up to Tanga City.
Anasema kuna siku ulienda kuhubiri kanisani kwao, kwenye kanisa pale Muheza.
Says, there's a day he went to preach to their church, in the church in Muheza.
Yeye alikuwa na uvimbe.
He had a tumor.
Ulipokuwa
As you were preaching,
unahubiri, alisikia kama kuna kitu kinatembea.
there's nothing, something was working.
Baada ya maombi, alipoenda hospitali, uvimbe haupo, uvimbe haupo.
After prayers, when she went to the hospital, the tumor was not there. The tumor was not there.
Akasema atakuja kutoa sadaka ya shukrani siku akipata nafasi.
And she said, will come to give a thanksgiving offering when she gets a chance.
Leo amekuja.
Today she has come.
Unajua tangu hilo kanisa nimeenda kuhubiri mpaka leo ni miaka mingapi?
How many years from the day I preached?
Tangu nimeenda kuhubiri mpaka siku anakuja, miaka 2.5
From the day I preached that church to the date when she came, 2.5 years had passed away.
imepita.
Eti ndo anapata nafasi baada ya kuomba.
And then she gets a chance. After prayers.
Hayo yote ya kunitisha.
And this did not terrify me.
Nilitaka kujua kaleta nini.
I wanted to know, what did she bring?
Sikiliza.
Listen.
Kaleta mchele kilo 20.
What did she bring? Is it past 20 kgs of 20 kgs?
Kaleta mchele kilo 20. Haleluya.
Hallelujah.
Na kuku wawili wa broiler.
And 2 broiler chicks.
Nyama ya ng'ombe kilo 5.
3, 5 kgs of beef.
Tray ya soda, kreti ya soda na bahasha ya vocha ya mtumishi wa Mungu 100,000.
A tray, a crate of soda, and an envelope of voucher of the servant of God. 100,000.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema huu ndio ujasiri tulio nao kwake, tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia.
The Bible says this is the confidence that we have to him. If we ask anything according to his will, he hears us.
Tukijua kuwa anatusikia, tunazo zile haja tulizomuomba.
Knowing that when he hears us, we have the need that we have prayed for.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea.
I say receive. I say receive. I say receive.
Tunaye Mungu.
We have God.
Wakristo, tunaye Mungu.
Christians, we have God.
Yesu anasikia, Yesu anatenda, Yesu anajibu.
Jesus is listening. Jesus does. He answers our prayer.
Omba lolote, omba lolote, omba lolote.
Ask anything. Ask anything. Ask anything.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Behold, I am the Lord God of all flesh.
Je, kuna neno lolote lililo gumu nisiloliweza?
Is there anything which is difficult that I cannot do?
Anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote.
He is able. He is almighty. He is almighty.
Nasema pokea.
I say receive.
Waefeso 3:20.
Ephesians 3:20.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Be glorified, glorify him who is able to do wonder things. To do wonder things above everything we ask or think or imagine, according to the power that works within us.
Anaweza kufanya mambo ya ajabu zaidi ya maombi yako, zaidi ya mawazo yako.
He is able to do wonder things in your prayer, in your thought.
Anaweza kufanya.
He is able to do.
Ukiwa na Yesu,
If you have Jesus,
tembea kifua mbele.
walk upright.
Yuko pale kukusaidia.
He is there to help you.
Na shuhuda nyingi za kukwambia.
I have a lot of testimonies.
Muda wangu haunitoshi.
My time is not sufficient.
Hata pointi ya tatu sijaiongea.
I've not spoken point number 3.
Na ni ya muhimu sana.
And it's quite important.
Ni ya muhimu sana.
It's quite important.
Sio lazima.
It's not necessary.
Kama utojali, ibada ya pili tutakutana.
If you not care, the second service, we shall meet there.
Wanaompenda Yesu shangwe.
Clap to Jesus. Make joyful noise to Jesus.
Sijasikia
I've not heard you.
kelele za wanaompenda Yesu.
Those who love Jesus,
Sikiliza, nipo kwenye madhabahu ya baba askofu wangu.
listen. I am in the altar of the Father, my bishop.
Si tu kwamba nimeitwa nihubiri,
Not that I'm called a preacher.
hapa pia nakaguliwa.
I'm here being assessed.
Moja ya wachungaji walionijenga sana kiimani,
One of the pastors that edified my faith.
ukimuondoa mchungaji wangu Dedu,
If you take away my pastor, Dedu,
mchungaji Robert Swai ni mmoja wa wachungaji Nilikuwa nawafuatilia sana.
Pastor Rogate Swai It's among the pastors that I was observing.
Napenda mafundisho yake.
I like his teachings.
Napenda anavyomhubiri Mungu.
I like the way he preaches God.
Hivi nilivyo leo, huduma yake ina mchango kwangu.
The way I am today, his ministry has a contribution to me.
Hata kama hakuniona physical, lakini nilikuwa mwanafunzi wake wa siri
Even if he did not see me physically, I was a sacred disciple of him.
katika kanisa lililobarikiwa kuwa na wachungaji wenye Mungu
Among the churches that are pastors with God,
na mwenye neno la Mungu.
with the word of God.
Rogathe Swai.
Rogathe Swai.
Tusimame.
Let us stand up. Be on your feet.
Pointi ya tatu nitamalizia baada ya pili.
I'll speak point number 3 on the second service.
Kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu nimekula muda, nimwite mchungaji.
With all humility, because I've taken time, I asked the pastor, you are welcome, pastor.
Karibu mchungaji, utatuombea.
You'll pray for us, and I'll pray for the second service.
Mimi nitafanya maombi ibada ya pili. Asante.
Thank you.
Okay. Naomba ukae kidogo.
May you sit down.
Sasa
Now,
sijajua umepiga makofi kwa ajili ya nini.
I don't know why you have clapped.
Kuna watu
There are people,
walikata shauri
they decided to be saved in the open air crusade
kwenye mkutano tangu Jumapili mpaka jana.
from Sunday to yesterday.
Wewe ni mtu wa muhimu sana,
You're quite an important person.
na niliahidi
And I promised, when you come to church, come with your needs, 3 needs, and I'll pray for your needs.
ukija kanisani njoo na mahitaji matatu, mimi nitakuombea. Kanisani kwetu kwenye madhabahu kama hivi,
In our church, I have this such an altar.
chini ya madhabahu tuna maandaki ya maombi.
Under the altar, we got trenches of prayer.
Andaki moja lina uwezo wa kuchukua watu 30 na andaki jingine linachukua watu 30.
One can take 30 people. The other one, 30 people.
Na kila ibada kuna watu wanaomba chini.
And every service, there are people praying down there.
Kila siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili kuna watu wako chini wanaomba kwa ajili yako.
Every Thursday, Friday, Saturday, up to Sunday, there are people down. They pray for you.
Nachukua hayo maombi nitayapeleka pale.
I take those needs. I'll send them there.
Nilikwambia usiweke pesa, nilikwambia usiweke namba ya simu,
I said, do not put money. I said, do not put your cell phone number.
weka jina na maombi.
Put your name and prayers.
Na jina sio lazima, weka maombi.
And the name is not necessary. Put your prayers.
Mungu akikutendea, njoo kwenye hii madhabahu, mpe Mungu shukrani.
When God does, come in this altar and give God thanks.
Amen.
Amen.
Kama uko hapa uliokoka kwenye mkutano, piga hatua, njoo mbele.
If you're here, you got saved at the crusade, come forward, come forward.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee. Karibu.
I want to pray for you.
Fanya haraka, muda wetu umeenda.
Please sustain, our time has gone.
Praise kama wako, praise karibu.
Praise team, praise team.
Mpigie Yesu makofi.
Clap, clap to Jesus.
Hayo makofi hayatoshi.
Your claps are not sufficient.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize.
Listen.
Biblia haisemi
The Bible do not say
kiwete akitembea
if the cripple walk,
mbingu zinafurahi.
heavens will be happy.
Kipofu akiona mbingu zinafurahi.
If the blind see, heavens will be happy.
Biblia inasema mtu mmoja mwenye dhambi akitubu, malaika mbinguni wanaacha kila kazi, wanamshangilia Bwana.
The Bible says if one person, a sinner, repents, angels in heaven, they will stop everywhere and they cheer up the Lord.
Mtu mmoja hapa ni zaidi ya mtu mmoja.
One person. There's more than one person.
Mbinguni kuna furaha.
In heaven there's joy.
Tuungane tumshangilie Bwana.
Let us stand up and clap to the Lord.
Tumshangilie Bwana.
Let us stand up and clap to the Lord.
Tumshangilie Bwana.
Let us stand up and clap to the Lord.
Wazee wa kanisa, church elders please. Wazee wa kanisa, church elders and deacons na mashemasi, wazee wa kanisa, mashemasi tafadhalini.
Sasa
Mashemasi, wazee wasaidizi, makatibu.
tuweke mikono kwa watu hawa.
Let us lay hands on these people.
Kanisa tusimame wote, wanyanyue mbele za Bwana, waombee.
Church, let us all stand. Pray for them.
Alafu nitamuomba mchungaji, baba yangu, utanisaidia yale mahitaji kama wanayo ni yakusanye, nitaondoka nayo mimi.
And I ask the pastor, Pastor Kitoi, take their needs.
Tuweke mikono,
Let us put our hands.
tuweke mikono.
Let us put our hands on them. Lay our hands on them.
Na kwa sababu ya sauti yangu, pastor wangu, shika maiki, njoo tuombe pamoja.
And because of my voice, Pastor, hold the mic. Let us pray together.
Tuombe pamoja.
We are going to pray together.
Kanisa, nyosha mkono hapa mbele, nyosha mkono hapa mbele.
Church, stretch your hand forward.
Baba mfalme uzima, tunasema asante Bwana. Wewe uliyeanza kazi hii Bwana, unaenda kuikamilisha mfalme. Haufanyi 2% Bwana, haufanyi 3% Bwana, haufanyi juzi na jana Bwana, unafanya hata milele Bwana. Ulizaliwa mfalme uzima, ukafa ukafufuka, uko hai Bwana. Uko hai ukiokoa Bwana, uko hai ukiponya mfalme, uko hai ukirejesha mahusiano Bwana, uko hai ukifariji Bwana, uko hai ukipatanisha Bwana, uko hai Bwana mfalme ukifuta madeni, uko hai Bwana ukiondoa Bwana shida mbalimbali, uko hai mfalme uzima, walioporwa mali zao unarejeza, uko hai mfalme. Asubuhi ya leo Kinondoni tumesikia neno lako Bwana, limefufua Bwana mfalme mioyo yetu, limeuisha matarajio yetu Bwana, limesema na maisha yetu Bwana. Sikia maombi yetu Bwana, tenda asubuhi ya leo kupitia neno lako Bwana. Tenda asubuhi ya leo kwa kila mmoja aliyetoka hapa mbele Bwana. Mahitaji tuliyokuja nayo mfalme, umeyafanya mfalme uzima kwa muujiza na majibu kutoka mbinguni. 100%, 100% ya uponyaji, 100% ya ushindi, 100% ya furaha, 100% ya uzima. Tunakurudishia heshima wewe mfalme. Umetenda Bwana, utukufu ni kwako mfalme. Tumeona mfalme, kwa imani Bwana umefanya. Hatuna wasiwasi, hatuna uoga, hatuna mfalme uzima lolote lingine la kuangalia nyuma. Tunaangalia mbele, umetenda Bwana, na kesho tunakutana nayo Bwana. Tunasema asante mfalme. Libarikiwe jina lako Yesu, liinuliwe jina lako Yesu, lipewe sifa jina lako Yesu, libarikiwe jina lako Yesu, liinuliwe jina lako Yesu, liinuliwe jina lako Yesu, libarikiwe jina lako Yesu asubuhi ya leo, libarikiwe jina lako mfalme uzima.